Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Ni sisi Tanzania yenye upendo, ni sisi Tanzania yenye amani, ni sisi Tanzania tuko vizuri. Ni sisi.
Kuhusiana na mradi wa BOOST katika wilaya yetu ya Chunya, tulipokea fedha takriban shilingi bilioni 1 milioni 482 na laki 1 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi kwenye maeneo ya shule zetu 8. Katika shule hizo zipo katika mchanganuo tofauti. Zipo shule ambazo zilipata madarasa kwa maana ya kuongezea madarasa yaliyopo ili kupunguza uwiano wa wanafunzi ambao ni mkubwa kwenye hizo shule, zapata shule 5, na zipo shule ambazo zimepewa mradi hii ya ujenzi wa madarasa kwa maana ya shule yote ya mikondo miwili. Tunazo shule 2 ambazo kila shule moja imepewa takriban shilingi milioni 538 na laki 5. Kwa hiyo katika fedha yote iliyokuja hiyo, miradi imetekelezwa katika hatua nzuri na imekamilika kwa kiwango na ubora unaotakiwa kwa mujibu wa maelekezo ya serikali. Miradi hii imekuja kupunguza changamoto za mrundikano wa wanafunzi madarasani, lakini tunapotengeneza madarasa au tunapojenga madarasa bado kuna vitu vingine vya msingi vinakuwepo kwenye ndani ya ujenzi huo, ikiwamo samani. Tumepata samani za kutosha, takriban madawati 600 yametengenezwa kupitia mradi huu wa BOOST. Yote hii ni kupunguza upungufu wa madawati tuliokuwa nao na mrundikano wa watoto kubanana katika madarasa na wakaa kwenye hayo madawati. Kwa shule ambazo zimepewa ujenzi wa mradi mzima wa shule, kuna shule ya msingi Mafyeko imepata shule tumeshaijenga na shule ile imesajiliwa sasa hivi inaitwa shule ya msingi Kipembawe. Lakini kuna shule ya msingi Nyerere naye imejenga shule mpya ambayo inaitwa shule ya msingi imesajiliwa inaitwa Amani. Hivyo zote hizi ni jitihada za serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na ushirikiano wa viongozi wote ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya, na sisi watendaji katika usimamizi tukishirikiana na wahandisi wetu wa wilaya. Hizo shule utaratibu uliopo, kwa sababu tunagawa wanafunzi kutoka kwenye shule mama. Kwa hiyo mpaka sasa zoezi la kuwagawa wanafunzi wale limeshafanyika. Wanafunzi wale tumewagawanya kwa msawazo sawa, kutokana na kuzigawa shule zile kutokana na uwezo, kwa maana ya kupunguza wengine, tunapunguza umbali kutoka wanakotokea na kufika kwenye ile shule ambayo ipo jirani nayo. Kwa hiyo swala la walimu ni swala la mgawanyo wa walimu waliopo ndani ya wilaya ili tuweze kutoa huduma katika eneo hilo. Hivyo walimu pamoja na upungufu tulionao tunawagawa wale wale kwenye shule mama, tunapunguza kidogo, na mashule nyingine ambazo kuna idadi ya walimu angalau wanatosheleza. Shule hizi kwa sababu zimejengwa ni nzuri na zinapendeza, na ndio maana wengine wanadiriki hata kuziona kama wanazita za sekondari, kumbe ni shule za msingi, kwa sababu walizoea kuziona shule za sekondari hivyo, lakini zipo kwenye idara ya elimu msingi. Sasa miundombinu ile mizuri iliyopo mle kwenye madarasa ya awali, kitu cha kwanza tumeweka fensi ambayo inafungwa ili wakati mwalimu akiwa amemaliza masomo anafunga pale ili watu wengine wasiingie.
Lakini hata kama wakiingia, kuna walinzi ambao wanalinda zile shule. Kwa hiyo sehemu ambayo tumestrengthen ni kwa ajili ya kuhakikisha shule zinalindwa wakati wote, ile miundombinu, lakini hata elimu kutolewa kwa wananchi. Zile bembea ni kwa ajili ya watoto wadogo, lakini hata watoto wazima wanapenda kuzitumia, na ili kuzilinda ziweze kudumu kwa muda mrefu kwa malengo ya wanafunzi wadogo ni elimu kwa wazazi au jamii iliyopo, ili kuwa sehemu ya ulinzi na kujua hii ipo kwa ajili ya watoto wale wanaosoma ambao ni umri wao ni mdogo.
Nimepewa shilingi milioni 125 na laki moja kupitia mradi wa BOOST kwa ajili ya kupunguza adha na mrundikano wa watoto. Hivyo sasa kupitia fedha hii niliyoingiziwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imetufanya sasa kuweza kuongeza ufaulu kwa watoto. Pia imetusaidia kutokana na ubora wa madarasa yenyewe. Pia mpaka sasa nimeshaandikisha wanafunzi wa awali 240 kutokana na muonekano mzuri wa madarasa. Lakini darasa la kwanza mpaka sasa hivi nimeshaandikisha wanafunzi 250 kwa sababu wananchi wanakuja kwa kasi kutokana na uzuri wa madarasa yenyewe yalivyo, na hivyo sasa itatusaidia kuongeza ufaulu kwa watoto. Kwa hiyo mimi nipende tu kuishukuru serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wote wa serikali ngazi za mkoa, wilaya, serikali za kata pamoja na vijiji kwa ushirikiano mzuri kwa kumuunga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameifanya shule ya msingi Bitimanyanga kung'ara, na hivyo tunamwahidi kwamba kupitia jitihada zake ufaulu utaongezeka, uandikishaji utaongezeka. Sisi pia tutajituma ili kumuunga jitihada zake ambazo ametuonyeshea bila kujali kwamba tuko vijijini, tuko wapi, lakini mahali pote pale tumeona jitihada zake.
Naitwa Elizabeth Adolf Stefano, nasoma katika shule ya msingi Bitimanyanga darasa la 6. Nashukuru sana serikali kwa kutuletea madarasa mazuri yanapendeza. Ahadi yetu tutafanya vizuri katika mitihani yetu.
Jina naitwa Ndawaka Shinje Jisandu. Nashukuru sana serikali kwa kutuletea madarasa mapya. Pia kuna changamoto zingine, hatuna visima vya maji na vitabu pia navyo vimepungua.
Mradi wa BOOST umesaidia kwa wilaya ya Chunya shule 8, Kanoge ikiwa ni mojawapo katika shule hizo 8. Katika mradi huu tulipewa kiasi cha milioni 56, ikiwa milioni 50 kwa ajili ya vyumba viwili vya madarasa na ofisi, pamoja na milioni 6 kwa ajili ya choo. Milioni 50 ina madawati 15 kwa kila chumba cha darasa. Mradi huu umekuja ni muda mwafaka kwa sababu shule ya Kanoge tulikuwa na upungufu mkubwa wa vyumba vya madarasa, na mtihani wa darasa la 4 tulikuwa hatuna vyumba vya kutosheleza kwa ajili ya ufanyikaji wa mtihani wa taifa. Kwa hiyo ongezeko la vyumba hivi viwili limetusaidia kusovu tatizo la vyumba, kwa sababu tulikuwa na mikondo 6 na vyumba vilikamilika kuwa 6 kutokana na mradi wa BOOST. Tunashukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia kwa kutuletea mradi huu wa BOOST. Umefika muda mwafaka na umetatua changamoto yetu kwa eneo la Kanoge, kwani tulikuwa tumekwama kwenye ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Tunashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia pesa shilingi milioni 538,500,000 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya mradi wa BOOST. Shukuru kwa kuwa imepunguza wingi wa wanafunzi darasani. Shule ya msingi Nyerere ilikuwa na watoto 1388 na vyumba vya madarasa vilikuwa 8 tu. Kupitia ujenzi wa shule hii tunaamini taaluma pia itapanda. Watoto watasoma vizuri bila kubanana katika nafasi zao, matokeo yatakuwa mazuri, walimu pia watafundisha kwa ufanisi. Masomo yatakwenda kwa utaratibu mzuri. Kwa hiyo tunaamini kupitia jambo hili elimu katika wilaya ya Chunya itapanda, matokeo yatakuwa mazuri, walimu watafundisha vizuri kabisa. Lakini pia maboresho ya mazingira, tunaamini elimu nzuri lazima kuwa na mazingira mazuri katika ufundishaji. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali, tunapongeza viongozi wetu wa wilaya kwa usimamizi wa miradi hii, tunapongeza Viongozi wote walioshiriki katika kusimamia mradi mpaka umekamilika katika viwango vinavyotakiwa.